Zote saba. Na wiki hii ukiweza, mbali ya siku ya Jumanne, pata siku moja ambayo utajiweka tu mbele za Bwana kwa tafakari na maombi. Siku hiyo usiwe umekula chochote, kwa ajili ya kujiweka vizuri kwa huduma inayokuja Jumapili. Somo letu ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu watu wengi nimejua hamkusoma composition. Kwa hiyo wanawafundisha namna ya kuandika. Andika Roho Mtakatifu, halafu doti mbili kubwa, doti ya juu kubwa na chini doti kubwa, sio ile ya mkato. Roho Mtakatifu naweka doti mbili, halafu andika kisababishi, wakala kisababishi cha miujiza, wakala kisababishi cha miujiza. Roho Mtakatifu doti mbili kubwa, halafu unaandika wakala kisababishi cha miujiza, wakala kisababishi cha miujiza. Andika kama ninavyosema, sababu shida watu wengi hata Kiswahili pia hamkifahamu. Kwa hiyo tunaandika tofauti kwa sababu unakuta neno pelekea, watu wamelipenda kweli, pelekea, pelekea. Lile neno halipo kabisa kwenye Kiswahili, lakini watu wanalipenda kulitumia. Nazungumza leo juu ya Roho Mtakatifu, wakala kisababishi cha miujiza. Maana yake nitazungumza Roho Mtakatifu akiwa wakala wa miujiza, lakini pia nitazungumza Roho Mtakatifu akiwa kisababisho na chanzo cha miujiza. Kwa hiyo hayo ndio mambo nitazungumza leo na siku ya Alhamisi. Tujifunze kwa undani, tuendelee kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uukulie wokovu, lakini pia ifike hatua wewe mwenyewe uwe msaada kwa wengine, uwe mtumishi wa Mungu kwa wengine. Sio kama tunavyoambiwa hapa kwamba unakuwa bado wewe ni mtoto mchanga unayeruka ruka huku na kule kutafuta msaada, wakati wewe ndio unatakiwa kuwapatia watu msaada wa mambo ya kimungu. Ni Wafalme wa Pili tumekubaliana kusoma, kwa hiyo tutakuwa tunasoma kutokea huko na kuiangalia Biblia kwa ujumla. Wafalme wa Pili. Naomba ufungue kitabu cha Wafalme wa Pili na tutasoma sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3. Hebu tusome kwa pamoja. Wewe ukiwa unasoma taratibu kimya kimya, mimi nitasoma kwa sauti. Mstari wa 9. Basi wa mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edom. Walikuwa wafalme watatu. Wote wana mahusiano kwa njia ya Isaka. Kwa hiyo hawa ni ndugu. Mfalme wa Edom, mfalme wa Yuda na mfalme wa Israel. Wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala kwa wanyama waliowafuatia. Kwa hiyo kulikuwa na upungufu wa maji. Kulikuwa na tatizo sugu, tatizo kubwa, yani tatizo ambalo ni zito. Hawana maji kwa siku 7. Kwa hiyo wana hatari ya wale wenyewe farasi kufa, ambao ndio wanaotumika vitani, na wana hatari wao wenyewe maaskari kupata shida, Na hata wafalme wenyewe ambao ndio makamanda, viongozi wa jeshi. Maana siku za kale wafalme ndio walikuwa commander in chief, na ndio walikuwa wanaongoza vikosi. Sasa wanakosa maji, maana yake watakufa, maana yake hiyo vita walioianzisha hawatafanikiwa. Ni tatizo sio la kujitakia, kwa sababu ni lazima waende kwenye hiyo vita, kwa sababu kulikuwa na uasi. Kwa hiyo unaelewa moja kwa moja ilikuwa ni lazima waende huko vitani. Kama vile mara nyingi pia matatizo yanayokuja kwenye maisha yetu sio yote yanakuja kwa sababu tulikosea. Sio yote yanakuja kwa sababu tulichagua machaguo potofu. Kuna wengine tunapatwa na matatizo kwa sababu ya machaguo potofu. Wewe unaambiwa kabisa huyo usimuoe, unaamua kumuoa na kwenda kuletea matatizo. Unaambiwa usiolewe na yule, unaoa tu, lakini unaenda kupata matatizo huko. Unaambiwa acha hiyo tabia itakuletea matatizo, unaing'ang'ania inakuletea matatizo. Kwa hiyo kuna wakati tuna matatizo ya namna hiyo, lakini huwa yako matatizo yanayotokea tu. Nimeamua kufanya biashara fulani, linatokea tatizo linalofuatana na hiyo biashara. Nimeamua kwenda shule, linatokea tatizo linalofuatana na mambo ya shule. Nimesikia wito, naanza kuwa mtumishi wa Mungu, mhubiri, napata matatizo wakati mwingine kutokana na aina ya utumishi naoendelea nao. Kwa huwa yako mambo ambayo hatujisababishi, hatujayasababisha, wala hayatokani na machaguo yetu ya ujinga, lakini yanatokea tu. Kwa hiyo hawa walikuwa kwenye mission nzuri tu, lakini likatokea tatizo. Na katika ule mstari wa 10, mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awatie mikononi mwa Moabu. Ajabu sana haya maneno. Wewe mfalme wa Israeli ndiye uliyetushawishi twende vitani kwa ajili yako. Maji yanapokosekana unaongea kwamba Mungu ametuleta ili tuangamie. Sasa tukigeuka tukaanza kukupiga wewe mwenyewe. Sasa nisikilizeni, tuko kwenye darasa la imani. Watu wengi sana huwa na washangaa wakati mwingine wanakuwa kama vile wamesahau ya kwamba wameokoka. Usipende sana kuongea negative. Tukisema hivyo wengine wa Kiswahili huwa hawaelewi. Kule kuzungumza kinyume cha matakwa ya mtu, kinyume cha matakwa yako, hiyo kinyume kinyume, hiyo kuzungumza mambo hasi, kuzungumza hivyo mara zote huleta matatizo. Kama mtu anaolewa, kwa nini unaanza kutabiria kuachika? Kama mtu anaanza shule, kwa nini unaanza kuzungumza mambo ya kufeli? Kama mtu anaajiriwa, kwa nini unaanza kuzungumza mambo ya kwamba atapata shida na mabosi, atakosa mishahara, atafukuzwa? Kwa nini uzungumze hayo? Na watu wa imani ni marufuku kuzungumza vitu vya namna hiyo. Ni marufuku. Yaani mtu wa Mungu hazungumzi aliyoyaona. Aliyoyaona yameshatokea tayari. Unapoteza maneno yako kuzungumza ambayo tayari umeyaona. Watu wa Mungu kwani wao wanaongea mambo gani? Huwa wanaongea wanayotamani yatokee. Huwa wanaongea wanayotamani yatokee. Sikiliza mtu wa Mungu, unaharibu maisha yako na unaharibu maisha ya watu wengine unapoongea maneno hasi. Tena unajinyonya nguvu. Nguvu ya Mungu huondoka kwenye maisha ya mtu anavyoendelea kuzungumza maneno ya hasi.
Tukiwa wote hivi, zungumza neno la kunifariji na kunitia moyo katika yale ninayoyaendea. Nikisema hivyo simaanishi ya kwamba unapoambiwa kuna hatari kwenye jambo hili, hilo ni neno hasi. Hapana. Uko wakati mwingine mtu huyo uliye naye anaiona kesho vizuri kuliko wewe. Kwa hiyo anakuepusha, anakuambia hapana, uchaguzi huu uliochagua hauna faida, achana nao. Hiyo sio maana yake ni hasi. Hapo anakushauri kwa nia njema. Ni tofauti na mtu anayezungumza maneno ya kuvunja moyo, maneno ya kukatisha tamaa, maneno yanayoleta sumu katika fikra ya mtu. Ngoja niwaambie, watu wengi hatujajua kwamba maisha yetu yanafanikiwa au yanashindwa kufanikiwa kutokana na aina ya mawazo tulionayo. Kama unawaza mawazo ya kushindwa, unawaza mawazo ya kuachika, unawaza mawazo ya kushindwa hiyo biashara, unawaza mawazo ya kufukuzwa kazi, unawaza mawazo ya kukosa kibali, unawaza mawazo ya kuachika, unawaza mawazo ya kutokuolewa, hivyo ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako, kwa sababu unavyowaza ndivyo itakavyotokea. Unajua, watu wengine wala sio Wakristo, watu tu wanaopenda kufanya utafiti katika maisha ya watu, wamefika hatua ya kuelewa ya kwamba kumbe wote waliofanikiwa ni watu waliofikiri kwa muda mrefu kuhusu mafanikio yao. Watu wote wanaoshindwa kufanikiwa ni wale wanaotumia muda mrefu kuwaza kushindwa kwao, ndio maana hawafanikiwi. Hivi unaelewa ninachosema? Unaelewa ninachosema? Yaani kwa mfano wewe tuchukulie tu, yani natolea mfano. Yaani mfano mimi hapa nazaliwa na baba hajawahi kuwa mfanyabiashara, mama hajawahi kuwa mfanyabiashara, baba hajawahi kwenda shule, mama hajawahi kwenda shule, baba na mama hawajawahi hata kuchaguliwa kuwa hata katibu kata, hata kuwa mwenyekiti wa mtaa. Unaona, wala hawajawahi kununua cha kitu chao, kitu kama baiskeli au pikipiki au gari. Huwa chakula tunabahatisha, tunakula mlo mmoja, siku zingine tunapitiliza. Ni rahisi sana mimi ninavyozaliwa kujua maisha ndivyo yanavyokuwa. Nikiwaona wengine wanafanikiwa, ninaona kwamba hilo ni wao. Na kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa nawaza namna ya kula, namna ambavyo chakula hakipatikani, namna ya kuvaa, namna ambavyo huwa nguo ni ngumu kuzipata, namna ya kusafiri, kwa sababu kupata nauli tu ya kwenda mjini 5,000 ni ngumu kuipata kutoka kwenye kijiji ninachokaa, namna ya kupata magunia 5 ya mahindi kwa mwaka ili tule tutoshe mpaka mwaka uishe, haiwezekani. Sisi ni watu wa kupata madebe 3 4 yanaisha, tunaanza kwenda kujikodisha vibarua. Ndio maisha yetu. Nikiwa na fikra hiyo, ndio nachokiwaza kila siku. Unajua yanayotokea ni yale yale. Hata ikija serikali ikasema watoto wapelekwe shule, watoto wangu watakuwa wanawaza hivyo hivyo mpaka atokee mwalimu atakayeanza kuwajenga kisaikolojia, waondokane na fikra ya kushindwa, kwa sababu hao kwa Kiingereza tunasema wanakuwa na failure complex syndrome. Yaani huyu mtu ana kitu kimeshika na kimeshakuwa ni syndrome, ni kanuni, ni kawaida kwamba yeye ni mtu wa kushindwa. Mtu huyu ikitokea kwenye darasa mnamweka, yeye atakuwa monita wetu, halafu yeye au nani atasimamia shughuli yetu, tunataka tuende kufanya matembezi Bagamoyo. Atasema itawezekanaje hizo pesa kupatikana? Lazima atatuvunja moyo kwamba bajeti iliyoletwa ni ngumu, sisi hatuwezi kuitimiza. Maana ana kasumba ya kushindwa.
Umeelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, jaza moyo wako na mawazo ya mafanikio. Na ndio maana ukitaka kufanikiwa, jiambatanishe na watu waliofanikiwa. Kaa na watu waliofanikiwa. Yaani wewe unataka kuolewa, lakini unakaa na mdada ambaye yeye ameshindwa ndoa. Dada ambaye ameachika mara tatu. Ndio akupe ushauri. Lazima atakwambia wanaume hawa hawaeleweki, achana nao, hata huyo uliye naye sijui nini. Yaani lazima utaambukizwa kujua ndoa haiwezekani kutokana na kwamba una mtu aliyeshindwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nilikuwa nataka ukalielewe. Sasa kutokea kwenye fikra ya kufanikiwa, kutokea kwenye fikra ya kufanikiwa ndiko kunapokuja maombi ya imani. Kutokea kwenye fikra ya kufanikiwa ndiko imani inaweza ikafanya kazi na yakatokea matokeo mazuri. Ni hivyo tu. Kutokea kwenye fikra sahihi ndipo kuna maneno mazuri, na yale maneno yasemayo ndio yanayotokea. Kwa nini yanatokea unayoyasema? Kwa sababu yanatoka kwenye mawazo yako, na mawazo yako ndivyo ulivyo wewe. Maskini ana mawazo ya umaskini, tajiri ana mawazo ya utajiri, mpakwa mafuta ana mawazo ya kiupakwa mafuta, mtu wa kushinda na mawazo ya kushinda. Vile unavyowaza ndivyo ulivyo, sio wanavyosema watu. Watu wanaweza kusema hufai, lakini kama wewe unajielewa wewe ni wa namna gani, wala maneno yao yanakuwa kama vile mvua inanyesha juu ya bata, anajitikisa tu, maji yanakuwa hayapo, yanakuwa kama hakunyeshewa mvua. Punga mkono, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani uwe mtu wa namna hiyo. Ukitoka hapa, tunatoka hapo nje, unakutana na mama, unamuona mama mwenzako ana huzuni, anza kumjenga aone vile inavyowezekana ndoa yake kupona. Unaanza kumjenga aone vile biashara yake inataka kufa inavyoweza kuwa na nguvu. Unaanza kumjenga mwenzako anayetaka kukata tamaa kumtumikia Mungu, asimame amtumikie Mungu. Unaanza kumjenga mwenzako anayetaka kukata tamaa kuwa sehemu ya kanisa kwa sababu tu kavunjwa moyo na mtu. Maana mambo hayo ni kawaida katika sehemu ya maisha ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe unajaa fikra ya kinyume. Kitoka nje hapo hivi, unawaelewa kweli hili kanisa? Kila siku wanataka hela tu, kwa sababu baada ya kipindi nataka kuzungumza habari ya hela. Wanataka hela tu. Yaani hawa unawaelewa kweli wewe? Yaani ili kazi mimi sijawahi kuona, najuta kuwajua hawa. Sasa ukiwa unaongea namna hiyo, hayo ndio maneno ya nini? Hasi. Watu wanaojua kesho yao ni ya utajiri hawaoni shida kuambiwa watoe 10,000, 20,000, 100,000. Si ndio sehemu ya maisha ya watu wakuu? Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa unajisikia vibaya kushindwa kushiriki jambo jema, lakini sio unajisikia vibaya kuambiwa kutoa, kwa sababu una fikra sahihi na unamjenga mwenzako upande huo. Sema amen. Yaani mtu mwingine alisema hivi kwamba huyo ndugu yenu huyo angekuwa hajaokoka, nafikiri hapa ofisini angekuwa anakuja na matunguri. Namna alivyo, tunaona moyo wake ni mbaya, moyo wake ni wa korosho. Jamani, hivi wewe umeokoka mpaka watu wanaanza kusema hivyo? Huko ofisini wale wa dunia wale wanawatafsiri ninyi, unajua, na wale wako ni bosi ndio wanakuangalia zaidi. Bosi wetu ni mlokole, lakini wanaona unavyofanya kwao, wanaona bora ungekuwa sio wewe. Sasa wanawaza, na ndio eti ameokoka na mambo ndio anafanya haya. Angekuwa hajaokoka je? Angekuwa anakuja na matunguri kutuloga. Punga mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajua mimi huwa ndio niko hivyo hivyo. Na yani kila kitu ninachokisikia kinanisaidia kuelewa kitu. Na nyuki anatengeneza asali, hata anakwenda hata kwenye kinyesi anachukua anatengeneza asali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu kidogo hiki kidogo kidogo na unatengeneza nini? Fundisho. Kwenye mtandao nikaona watu wengine wakatupia tu neno. Ni la kijinga, lakini naliwaza, nasema mbona wadada wengi tunaosikia wameokoka ndio wana roho mbaya. Mmewahi kuona hiyo kwenye mtandao? Yaani eti wakina mama na wakina dada waliookoka ndio wanatajwa kwamba wana roho nini? Sasa huwezi kuelewa alisema hivyo kwa ajili gani, lakini wakati mwingine watu wanaona hivyo. Kwa sababu gani? Najua mambo yetu hata madogo madogo haya yanatafsirika. Ni kwa sababu sisi wanatuangalia sana. Lakini umeamua kuokoka, amua kuachilia moyo wako kabisa, uwe kwenye ule kipande cha utu wema. Dunia inangoja kuona utu wema kutoka kwenye maisha yako. Utu wema, ile ya kujali wengine. Unajua tatizo limekuja kwamba sisi baada ya kujua tumeokoka na tunaenda mbinguni, Mungu ananielewa, sijali mambo ya watu, vyovyote na waseme vyovyote, shauri yao, mimi maadamu mimi nimeokoka naenda mbinguni. Hiyo inatudanganya wakati mwingine. Hebu uanze kujishughulisha na matatizo ya wengine, jishughulishe na manyonge ya wengine, jishughulishe na vile vinavyowasumbua wao. Vinavyowasumbua wao ni nini? Inaweza kawa ni chakula, inaweza ikawa tu ni kuwajali, inaweza ikawa ni nini. Kwa hiyo viangalie vitu kama hivyo, ni vitu vya muhimu sana. Ukivifanya, ukavijali, ukawaona, ukawajali, wanaona kwamba wewe wokovu wako uko vizuri. Hawasemi umetenda dhambi, ila wao wanaangalia kipengele cha utu wema. Wanavyosema wana roho mbaya, maana yake wanaangalia utu wema. Utu wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunajisahau tunapowaona watu watenda dhambi, badala ya kuchukia dhambi yao, tunawachukia na watu wenyewe. Hatupaswi kushirikiana nao, lakini hupaswi kuwaonyesha ubaya wa vile unavyowaona wabaya kwa sababu ya dhambi zao. Hicho ndicho wanachokiona na dhambi. Na mimi kwa ajili ya kwamba nataka kukusaidia na kujisaidia mwenyewe, nimekiona hicho kwamba Mungu atusaidie. Sasa huyu mfalme yeye anawaambia wafalme wenzake, Mungu ametukutanisha ili atuangamize. Usiwe unawaza hivyo kwa namna yoyote. Hata tukipata changamoto yoyote ya kikanisa, changamoto yoyote ya kifamilia, usikimbilie kwenye upande wa conclusion ya kushindwa, ya kuharibikiwa, ya kufiwa, ya kufanyaje. Yaani usiende huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku wewe uende kwenye upande wa imani. Nimekwambia mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, nishawahi kufundisha somo hilo hapa. Nafikiri kuna siku nitalifundisha tena, kwa sababu wengi ni wageni sasa, hilo somo hamjalisikia. Nilikuwa nazungumza juu ya usemi wa mwamini, mwenendo na usemi wa mwamini. Mtu wa Mungu hapaswi kusimulia kwa muda mrefu kilichotokea. Hatuzungumzi muda mrefu kilichotokea, kwa sababu kilichotokea unachelewesha muujiza. Yaliyotokea yameshatokea. Wewe kinywa chako kinatumia kutamka yanayotakiwa kutokea. Unatamka yanayofanyaje? Yanayotakiwa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimba imeharibika, mkatumie muda mrefu siku nzima mnazungumza juu ya mimba iliyoharibika. Zungumza kwamba mimba nyingine haitatoka. Zungumza kwamba kwenye hii familia hakutakuwa na mtu mwenye kutunga mimba ikaharibika. Hayo ndio yawe mazungumzo. Halafu unaendelea kunukuu maandiko.
Basi sio kuendelea kuzungumza lililotokea, kwa sababu unavyozungumza lililotokea linaendelea kujenga uchungu na kumkaribisha Ibilisi. Sijui tunaelewana jamani? Ila hata Mithali imesema vizuri kwamba maneno hasa kama ya umbea, maneno hasa ya kumsema mtu ambaye humpendi, yani ni matamu. Na ukitaka kuwa na marafiki wengi, upende tu kuzungumza umbea, yani watu wanakusikiliza. Ehe, halafu ikawaje? Ehe. Oh, hebu niambie tena, kwa sababu anayezungumzwa ni mtu usiyempenda. Sasa hivi anavyozungumza kuhusu wewe, ukitoka tu anaanza kuzungumza kuhusu mtu mwingine kuhusu wewe. Wewe achana na hayo. Tunaelewana wana wa Mungu? Punga mkono wako. Sasa hata somo langu nitachelewa kulisema, lakini nitazungumza kinini kiprofesa haraka haraka. Neno la Mungu linasema, lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana ili tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati. Yupo hapa Elisha mwana wa Shafati. Unajua nilivyokuwa na tafakari juzi, baada ya kuwa nimewaambia tusome hii sura, kuna kitu nikakiona sijawahi kukiona. Unajua Elisha haikupelekwa taarifa mjini akaitwe. Elisha alikuwepo jeshini, lakini alikuwepo jeshini bila kualikwa. Alikuwepo jeshini bila kutambuliwa. Alikuwepo jeshini bila kuwa anajulikana ni mtu wa muhimu na mtu wa maana. Hivyo unajua unaweza ukawa sehemu wewe ni mtu wa muhimu, lakini watu hawaoni umuhimu wako. Wewe ni mtu ambaye unaleta majibu, lakini watu hawajui umuhimu wako. Ndivyo alivyokuwa Elisha. Na wewe siku nyingine usisahau, ndivyo unavyotakiwa kuwa. Kwamba wakati mwingine, sio kila wakati watu watambue ulichobeba. Mama yako aliyekuzaa hajui kama wewe ni nabii. Baba yako hajui kama wewe ni mtume. Huyo rafiki yako anaweza asijue kama wewe ni mtu wa imani. Hao watu wako wanaweza asielewe. Wakati mwingine mke wako anaweza kawa hajui kama wewe umeitwa na Mungu na una neema. Anaweza kawa hajui mume wako kama wewe umejaa roho na unaweza kunyosha mkono na yeye magonjwa yake yakamuondoka au shida ya ofisini kwake ikamwachia. Anaweza akawa hajui. Hilo mlielewe. Tuna somo letu ni Roho Mtakatifu, yeye kwamba ni wakala wa miujiza na kisababisha hiyo miujiza. Kwa hiyo sasa katika maisha yako ili atembee ni lazima uelewe kitu cha namna hiyo. Hoja yangu nini? Usipende kulalamikia watu kwa sababu they don't recognize you. Nimesemaje? Usiwe unapenda sana ni mpaka niwe natambulika. Watu waliniignore. Watu waliniignore. Hawakuona umuhimu wangu. Kwa hiyo unamkwaza Roho Mtakatifu, unamzimisha Roho. Kwani nani amekuambia tu ukija hapa kanisani lazima tukufanye ni kiongozi? Ukija hapa kanisani lazima tukusimamishe useme na fulani atusalimie jamani. Ndio useme walitambua nilikuwepo. Lakini wasipofanya hivyo, yani watu wengi kweli ni wanakwazika sana juu ya hilo. Na wengine sisi huwa hatuna neema ya upande huo. Usipende sana kwa sababu sasa mimi nakuwa siwezi kwamba leo mtumishi wa Mungu Mhagama hakuwepo muda mrefu jamani, hebu atusalimie. Oh, Aneti jamani alisafiri, atusalimie. Na jembe la Bwana Mama Chibaya alikuwa hayupo, atusalimie. Oh, libarikiwe jina la Bwana. Eva Nyangasa jamani, punga mkono. Sijui nani. Sasa ibada itakuwa ifanyika kweli jamani, ili kila mmoja aone nimetambuliwa, nilikuwepo, mchungaji mwenyewe amenielewa. Kwa sababu zamani mimi nilikuwa sijui, kumbe wale watengeneza nyimbo, wale watu wa muziki wale Walikuwa wakipiga miziki yao wanacharaza, wanataja majina ya watu, kumbe wameshawaambia kwamba hakikisha unanitaja. Na anapotajwa akapiga mziki wake ule, vijana jazi sijui nini, wanawataja watu, watu ndio yes, hata mwimbaji alinitaja. Mimi ni mtu mzito. Sasa hata kanisani mnataka muweke hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijali. Recognition ni muhimu, lakini ukiwa unajulikana na Mungu je? Wakati watu wana shida wanakutafuta, hiyo si nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama una majibu, hata kama hawakutambulishi, hata kama hawaimbi pambio juu yako, bado watakutafuta, maana umebeba majibu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha alikuwepo vitani, lakini hakutambulikana. Lakini walivyotaka muujiza wakasema yuko nabii. Akaitwa na nabii akasema, lakini kwa sababu ya huyu Ahabu ambavyo hakai na Mungu vizuri, singesababisha muujiza. Lakini kwa ajili ya Yehoshafati ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu, nitamwita Bwana. Lakini unaona nabii pamoja na kwamba ni nabii hakusababisha muujiza hivi hivi. Ni mpaka alipo Roho alipomjaa, mpaka Roho wa Bwana alipokuja juu yake. Ndicho ninachofundisha leo. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika miujiza, iwe ni ya uponyaji, iwe ni ya wokovu, iwe ni ya namna yoyote. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, mstari wa 14, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana nawe, ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake. Mkono wa Bwana maana yake ni Roho wa Mungu. Mkono wa Bwana maana yake ni Roho wa Mungu. Sasa mkono wa Mungu ulikuja kwa sababu kinanda kilipigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wanaokaa kwenye hivi vyombo na wale wanaokuwa wanatuimbisha, wakati mwingine hawaelewi, wanakaa katika grand ministry. Ni huduma ya pekee sana. Yaani ungejielewa, nabii hawezi kufanya kazi bila wewe, mtume hafanyi kazi bila wewe, mwalimu hafanyi kazi bila wewe. Upako aliopewa hauamki ukatenda kazi bila wewe vizuri. Kwa hiyo unatakiwa kupakwa mafuta ukapiga kinanda, kupakwa mafuta ukapiga gitaa, kupakwa mafuta ukapiga drums, kupakwa mafuta ukaimbisha. Wingu la Bwana likija, nabii wa Bwana atatembea kirahisi. Wingu la Bwana likija, mtume atatembea kirahisi. Wingu la Bwana likija, yeyote aliyepakwa mafuta siku hiyo kwa ajili ya watu atapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, na hizo zinaitwa huduma za masaidiano. Ni huduma muhimu sana kwa ajili ya watu wa huduma tano. Sio huduma ndogo, zimeitwa huduma za masaidiano, Ministry of Helps, kuwasaidia watu wa huduma tano ni za muhimu. Waombaji ni huduma ya masaidiano. Watoa fedha ni huduma ya masaidiano. Waimbaji ni huduma ya masaidiano. Na wale wanaotia moyo. Unajua wakati mwingine mhubiri anaweza akatumika, lakini kukawa na sauti inayomng'onga, hamna kitu, hujasema chochote, watu wamechanganyikiwa, watu hawajakuelewa, watu wana sijui nini. Ukija ukasema, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, ulivyosema nimebarikiwa, ulikuwa unasema na maisha yangu, anatiwa moyo. Oh, kumbe nimesema kitu cha maana. Na yenyewe ni huduma pia, kuwatia moyo watumishi wa Mungu na kuwafariji, kwa sababu wengine wapo kazi yao ni kuwararua watumishi wa Mungu. Unadhani wao sio wanadamu? Hata wao huchoka, hata wao hukata tamaa, hata wao wanaweza kavunjika moyo. Ndio maana mnaweza mkawa na mchungaji lakini ameshakata tamaa, anasimama tu alimradi siku ipite, haupokei chochote.
Kwa sababu una mtumishi ambaye amechoka, au anaanza tu kuwapangia zamu, nyewe wote mzungumze, leo huyu, leo huyu. Mtafurahi, lakini kanisa litaenda popote. Kitakachotokea kanisa litakufa tu. Kanisa wanalokuwa wanahudumiana wenyewe tu. Haikuwa hivyo toka mwanzo, toka mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu akiwaponya wote waliokuwa hawawezi na wote walioonewa na Ibilisi. Lakini kimezungumzwa hapo kisababisho na nguvu iliyomsababisha ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii Elisha, Nabii Eliya wote walifanya kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwani Elisha mwenyewe ili awe nabii anayetenda miujiza ni mpaka Roho aliyekuwa juu ya Eliya akamjilia Elisha, ndipo akaanza kutumika na Mungu. Unaiona hiyo kwenye sura ya pili ya kitabu cha Wafalme wa Pili, kwamba Roho aliyekuwa juu ya Eliya akaja kuwa juu ya Elisha, akatenda miujiza kupita kawaida. Akatenda miujiza mara mbili alivyotenda Elisha. Unaona nani? Yoshua alitenda kazi za Mungu kubwa kwa sababu Roho aliyekuwa juu ya Musa alikuja juu ya Yoshua. Kwa hiyo Roho wa Mungu anahusika. Haraka nimalize, namaliza sasa hivi, naomba utulie tu, sasa hivi namaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii miujiza nitakayokuwa naizungumza nikiambatanisha na Roho Mtakatifu, kwanza kabisa ni miujiza ya urejesho. Miujiza ya nini? Ya urejesho. Pili ni miujiza ya ukombozi, ambayo hii tunaweza tukasema moja kwa moja ya wokovu. Tatu ni miujiza ya uumbaji. Kwa wale wanaoelewa Kiingereza, miracles of restoration, miracles of redemption and creative miracles. Nitatofautisha yote tatu, aina zote tatu. Tunapozungumza habari ya miujiza ya urejesho, miujiza ya urejesho ni ile nguvu ya Mungu inapoachiliwa ikasababisha kilichokuwa kimekuweko kikaharibika kirudishwe kiwe kama mwanzo. Hiyo inaitwa nguvu ya urejesho. Na kuna nguvu inayosababisha ukombozi, na hiyo yote ni miujiza. Ukombozi kwa nini? Kwamba huyu mtu ameonewa, yuko chini ya nguvu za adui. Sasa kumweka huru inaitwa ni nguvu za ukombozi, ni miujiza ya ukombozi, ni miujiza ya kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine kwa kutokujua Kiswahili wanasema miujiza ya ufungulivu. Hilo neno halipo kwenye Kiswahili. Usiseme ufungulivu, sema ni miujiza ya kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanadhani wanatafsiri neno miracles of deliverance. Neno deliverance wanafikiri Kiswahili chake ni ufungulivu. Sio ufungulivu, kufunguliwa basi. Haleluya. Kwa hiyo watu waliofungwa labda kichawi, watu waliofungwa labda kutokana na maagano ya kiukoo, huwa wanawekwa huru, na wanapowekwa huru ile inaitwa miujiza ya ukombozi. Na kuna miujiza ya uumbaji, yaani ni kama vile kuna kitu hakikuweko kinarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinaweza kawa kilikuwepo, lakini namna kinavyokuja ni tofauti. Mfano, mtu alikatika mguu kwenye ajali, mguu kuota inaitwa a creative miracle. Mtu ambaye meno yameng'oka, amekuwa kibogoyo, nguvu ya Mungu inakuja inafanya yanaota. Ile miujiza inaitwa creative miracles.
Na wakati mwingine, wakati meno yanaota, yanaota meno ya dhahabu. Sio meno ya kawaida, yanaota meno ya nini? Ya dhahabu. Kwa hiyo huo ni muujiza wa restoration, lakini wakati huo ni creative. Kwa sababu wewe mwenyewe hujawahi hata kuwa na dhahabu, lakini unashangaa unapata jino la dhahabu pure jino. Unaona? Inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni creative miracles. Kuna watu Mungu huwatumia hivi ambavyo tumekuja kwenye ibada hivi. Unashangaa ninyi wakina mama, kwenye pochi yako unakuta 50,000, unakuta 30,000, unakwenda nyumbani unakuta kwenye akaunti pesa zimeingia. Wale ambao umeunganisha simu, benki yako na simu yako, unashangaa message inaingia ntentente, kuangalia umewekewa milioni 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni creative miracles. Mungu hana mipaka. Achana na wale wanasema au Mungu atavunja benki sijui nini. No, huwa ipo miujiza ya kifedha pia ambayo ni creative, inatokea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ibada moja ilifanyika, yani uwepo wa Mungu ulivyokuja, watu walipokuwa wanahudumiwa wamejaa roho, wengine wanadondoka, wengine wanafanyaje, wanapiga makelele, wengine si unajua kila mmoja anakutana na Mungu ana namna yake ya mwitikio. Wengine wanarukaruka wanalia, wengine wanatulia tu, wanabubujikwa na machozi, wengine ndio hivyo, yani kila mmoja na namna yake. Sasa hali hiyo ilivyoisha, walishangaa tu pale pale chini kuna almasi, kuna dola, kuna dhahabu. Watu waliokuwa na maupara nywele zimeota. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nyie watu wa Mungu, tatizo letu tunaridhika na hivi ambavyo tumeshakuja kanisani, nimeombewa, nikabatizwa, nikanena kwa lugha na nini, nikaombewa. Unadhani umefika, umeshaona ukamilifu wa Mungu. Mungu ana kiwango. Sikilizeni wana wa Mungu, Mungu ana nini? Ana kiwango. Kiwango cha tofauti sana. Yaani wewe kwa mfano hapa ungestukia tu begi yako mama yangu, ungekuta huko ina milioni. Hakuna aliyeiweka, lakini unakuta kuna milioni, ungesemaje? Ila wewe kwa sababu wengi hapa mna mawazo yale, ungesema lile kanisa Freemason kabisa. Yaani nimekuta hela kwenye pochi. Oh, ni Freemason. Kwa sababu hatuamini utendaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka kidogo kidogo tuendelee kujifunza, halafu tujenge kiu. Kiu ya, unajua kinachofanya haya mambo yote ni kiu ya kutamani Mungu aonekane kwa kiwango kingine ambacho sijakizoea. Wengine tuna watoto wakorofi, hawataki kuokoka, wana mitabia ya ajabu. Unaweza ukashangaa ukiwa umekaa katika uwepo, mtoto wako anashikwa kula, anakimbia, anakuja, unamwona tu madhabahuni amepiga magoti anatubu. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mmeachwa na umezano hata hamjui waliko. Unashangaa anakuja anasema nimekabwa, kuna mtu ananiambia nitakufa nisiporudi, niombee. Wewe unamshika tu twende kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hayo mambo yapo. Shida tu sisi, yani hasa kanisa la Tanzania, tuna hali ya kuridhika, tunadhani tumefika. Na tukishaona mtu anaenda viwango fulani, rahisi sana kusema uchawi, Freemason. Hatutaki kujua kwamba Mungu ana viwango vingine. Nakwambia tulioyaona ni machache. Mungu ana viwango. Tulioyaona ni nini? Machache. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, mtu alikuwa amekufa. Idahosa anakwenda anakuta mtu amekufa na mainzi yamekufa na yenyewe. Alipomuita Mungu, yule mtu akafufuka na nzi wakafufuka. Hivyo viwango sio vya kawaida. Yaani mtu anafufuka na mainzi yaliyokuweko hapo yako kwa maiti yule, naye akafanya nini? Hivyo viwango nafikiri ni vya kawaida. Lakini kama tutakuwa katika hali tu ya kawaida, tukiambiwa maombi, Angalau uwe na matatizo nyumbani, kodi imeisha, nitaomba kidogo. Mungu ingilia kati, ingilia kati, wasitupe vyombo vyangu nje. Maombi ya hivyo, unaona? Ndio maana waliweka kwenye mtandao tu kwa kuchekesha tu kwamba jamaa mmoja amekuja na gari lake kaweka paki pale, kaingia kanisani anaomba, ana jambo anataka Mungu afanye, lakini anamsikiliza jamaa mwingine naye ana maombi, Mungu fungua milango, nahitaji pesa, Baba tenda. Oh, yule jamaa akaona, akamfuata, please, hivi unaomba pesa, unaomba shilingi ngapi? Hela zenyewe zinasema chache. Jamaa akaingiza mkono akampa, akamwambia nenda bwana, wasumbua watu, tunataka kuomba. Unatusumbua bure hapa, sisi tunataka tuombe. Hela yenyewe 100,000, chukua nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni viwango, unakuwa na hamu. Angalia wale watu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13, wakawa wamekusanyika wanamwabudu tu Mungu. Sio kwamba wameenda wanaomba shati, sio hawajaenda kuomba mtoto muujiza, hawajaenda kuomba sijui nini. Yaani wanamuomba tu Mungu, wanamwabudu Mungu. Akatokea akamtuma Paulo na Sila kwenye huduma. Yaani tukiwa na kiu ya kumjua Mungu, kumuona kwa viwango vingine, yaani hayo mambo yatakuwa sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unafikiri watu walikuwa wanakusanyika kwenye ibada, halafu kanisa lao linaonekana kama vile linawaka moto, eh? Nani fire wanakuja tere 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 tere, wanadhani kuna moto, wanakuta hamna kitu, kumbe ni maombi tu. Kwa sababu watu wanaomba mpaka wingu lile lilokuwa linashuka wakati wa Musa linaonekana kama moshi na moto, ndio ambavyo limeshuka. Sasa tunaomba tu na yani mnaomba mpaka inatokea tetemeko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kawaida. Yani mnaomba mpaka linatokea nini? Tetemeko. Tuanze tufike huko. Sasa tukianza kuelewa kwamba kumbe Roho Mtakatifu anaweza kafanya kazi ya urejesho, Roho Mtakatifu anaweza kafanya kazi ya ukombozi, na Roho Mtakatifu anaweza kafanya kazi ya uumbaji. Tukaanza kuyatengeneza hayo mambo kwenye maombi yetu. Ibada yetu tunapokusanyika inakuwa ni kitu cha namna hiyo. Kwa sababu hata yule ambaye tunakuwa tumeambiwa mwenzetu figo imeharibika, ni swala tu la kusema hizo figo Mungu ziondoe, leta figo mpya. Halafu kesho anaenda kwa dokta, dokta anampima, anasema figo zako ni kama za kijana wa miaka 16. Kumetokea nini? Maombi ya jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa creative miracle. Unakuta mtu moyo umekuwa mkubwa, umeharibika, mpaka ukafanywa operation. Hata akifanywa operation wanaweka mavitu ya nini yale mavitu nini? Neno gani hilo nataka kulisahau? Yaani vitu vya kutengeneza vile. Nini? Mtu mwingine anawekea kamoyo pembeni kama mashine ili moyo upige uendelee. Watu wanateseka, unajua. Lakini unaweza kabisa tukawa tumeomba na Mungu ametupa hiyo neema. Kwa hiyo mnafika siku hiyo mwenzenu ana shida, mnasema tu Mungu, huo moyo mbovu uondoke, apewe moyo mpya. Akienda kwa daktari, daktari anathibitisha huu moyo ni mzima. Umenielewa? Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana. Iwe ni kasumba ya kanisa letu lote kwamba tunamtafuta Mungu tufike viwango vya tofauti. Iwe ni kasumba ya kanisa letu lote kwamba tunamtafuta Mungu tufike viwango vya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaitwa creative miracles. Mwanamke ametolewa uzazi lakini anataka mtoto, mnamuita Mungu, Anatunga mimba hata kama hana nini? Hana kizazi. Inawezekana. Tukitamani hivyo viwango inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nini? Tukielewa Roho Mtakatifu kazi yake nini. Kwa sababu gani unajua? Hebu mmoja asome Wakolosai 3:4 sasa hivi nawaacha. Kumbukumbu la Torati 30:20, 3:4. Na mwingine asome Kumbukumbu 30:20. Mwingine Yohana 10:10. Nitakuwa namalizia hapo. Fungua.
Wakolosai 3 mstari wa 4, Biblia inasema, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Nataka lile neno tu, Kristo aliye uhai wetu. Kristo aliye uhai wetu. Kristo aliye uhai wetu. Angalia Kumbukumbu la Torati 30:20.
Biblia inasema, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako.
Yeye huyo neno na huyo Mungu ni uzima wako. Yeye huyu Yehova ambaye kwa sasa akajifunua kwa Kristo ndiye uhai wetu, ndiye uzima wetu. John 10:10.
Biblia inasema, mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Kwa hiyo nataka tuone hapo kwamba kumbe Yesu mwenyewe ambaye hayupo kwenye maisha yetu nje ya Roho Mtakatifu ndiye uhai wetu, ndiye uzima wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo akija kwenye maisha yetu atasababisha miujiza ya urejesho, atasababisha miujiza ya ukombozi, atasababisha miujiza ya uumbaji. Na 23 Zaburi mstari wa 3,
Biblia inasema, huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya.
hunihuisha. That is restoration. Kwa atafanya urejesho. Wengine tunafika hatua tunaambiwa katika madaktari wanasema, wakina Dr. Gilead wao wanaelewa kwamba kumbe umri unavyoendelea kuwa mkubwa, ukubwa wa ubongo unapungua. Na ukubwa wa ubongo unavyopungua ndivyo unavyokufa haraka, ndivyo unavyoshindwa kufanya mambo mengine mengi. Sasa Mungu ndiye anayerejesha ili uwe kawaida. Hata kama ulipigwa na magonjwa hakuharibu, Roho Mtakatifu anakurejesha. Iwe ulikula madawa ya kulevya, si ukafanyaje akaharibu nafsi yako, Roho Mtakatifu anafanya urejesho. Yeye huihuisha nafsi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka tu huo nilikuwa naweka utangulizi, tutaanza juu Alhamisi somo kwa undani sana Roho Mtakatifu, wakala na kisababishi cha miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila Roho wa Mungu alipokuwepo, miujiza ilitokea. Kwa hiyo tutaona na tutakuwa na urahisi wa kupokea muujiza hata kama umeambiwa una virusi vya ukimwi, wa kupokea muujiza hata kama umeambiwa una kansa, wa kupokea muujiza wa uponyaji hata kama umeambiwa una hiki au kile au kile, na inawezekana ikawa kama vile ni kitu kisichopona. Neema ya Bwana itakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshukuru Mungu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya neno hili. Naomba Mungu wa majeshi ukalifanya liwe sehemu ya maisha ya watu wako. Wabarikie na uwafanikishe. Ni kwa neema yako katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Lifanye kuwa sehemu ya maisha yetu na tukauone wema wako katika nchi ya walio hai. Amen. Mungu akubariki sana.